Na masomo yetu ya Excel na kuelezea function nyingine, function inaitwa YEAR function. Sasa hii YEAR function inafanyaje kazi? YEAR function ni function ambayo yenyewe itakurudishia mwaka katika tarehe fulani. Kwa kazi kubwa yenyewe ina detect kwamba tarehe fulani ilikuwa ni mwaka gani. Tarehe fulani inakwambia kwamba itakuletea ni mwaka gani. Kwa hii kazi kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo utachokifanya kwa mfano hapo umeandika tarehe hapa. Sasa hii yenyewe itakuwa ina detect kwamba huu ni mwaka gani. Kwa hiyo utaangalia function itakusaidia kwa matumizi gani kwenye Excel yako, kwenye kazi zako za kawaida. Kwa hiyo utaandika hapo year, baadaye utaselect ile tarehe, ukipiga enter itakwambia ni mwaka 2021. Kwa mfano ikitokea umebadilisha tarehe, labda chukue 2030. Kwa tarehe 1 Oktoba mwaka 2030 itakuwa ni mwaka 2030. Kwa maana hii itachukua ile tarehe na kuleta mwaka ile tarehe husika. Sasa hii itakusaidia kwenye kazi zako jinsi unavyokuwa na design kwenye mambo ya designing huko. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na comment. Pia fuatilia masomo yanayofuata.